Wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wamewashangaza wengi kutokana na mtihani uliowahitaji kuandaa na kufanikisha harusi. Kinyume na kufanya mwigo wa maandalizi ya harusi, wanafunzi hao walifanikisha harusi ya kisheria kwa mmoja wao. John Wanyama ana mengi zaidi.
I, Nixon Kiplangat, take you.
Harusi hii kwa miaka mingi imekuwa harusi ya mwigo, lakini wawili hawa wamefunga pingu za maisha milele. Licha ya kuwa ni harusi iliyopangwa ikapangika, ni mtihani maalum kwa wanafunzi hawa ili kuwawezesha kufuzu.
The bride is from the class. Yeah, she was preparing for her wedding this December. It was her wish and desire to have a wedding, but because of financial constraints, she opted to become the bride, and the class were very happy about it.
So tuliamua tu tumsaidie because ingechukua bado pesa the same kama tungefanya the mock wedding.
Na je, walitoa wapi fedha walizotumia kwa maandalizi haya?
But at some point they also contribute amongst themselves as part of the fundraising. They were collecting funds from well-wishers, yeah, and also they got some sponsorship. You could find offers on tents, you could find offers on flowers.
It was not easy. I couldn't have done the wedding without my classmates, my lecturers. Without Moi University, I wouldn't have made this day success.
Harusi hii huwapa wanafunzi nafasi ya kujitafutia pesa na kupanga shughuli hiyo kama njia mojawapo ya kuwanoa makali wanafunzi hao wanapokaribia kufuzu.
The way they are able to do it is an indication that they are ready for the industry. Yeah, because the industry is skill oriented. What the success nowadays in careers is skill based.
Tunaichukulia kama kitu ambayo itatusaidia katika maisha, so ndio maana tunaifanya na bidii, lakini hatuzingatii kuwa itatupea marks peke yake. Tunaifanya ili kujisaidia pia sisi.
Wazazi wa maharusi hao hawakuficha furaha yao.
Nimefurahi sana kwa Annex University kwa sababu nimeona wamenisaidia sana, wamenifanyia makubwa yenye hata singefikisha wapi.
It has been really grateful because they've contributed almost three-quarters of everything, and I'm really happy. I'm really grateful, and thank you. I even lack words to say.
Because if it was not for her, we could not have done this event, because she's a student here and it was under the courtesy of Moi University. Thank you so much.
Profesa Korir anasema kuanzia leo watakuwa wanawasaidia Wakenya ambao wana matamanio ya kufunga harusi lakini hawana uwezo kifedha, badala ya kufanya harusi za mwigo chuoni humo. Harusi hii kwa miaka mingi imekuwa harusi ya mwigo, na ndiposa wanafunzi hawa wanasema kwamba wako tayari kuwasaidia Wakenya wale ambao wangetamani kufanya harusi lakini hawana fedha, kwamba wao watakuwa wanagharamia harusi hizo. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.